Unajua kuna muda ambapo ukitosha neno mwingine mtu anainterpret vizuri, right? Unajisikia upako ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nitikie Bwana. Hallelujah. Il est vivant.
Il est ressuscité.
Il est vivant.
Il est ressuscité.
Il est vivant.
Il est ressuscité.
Qui? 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 Piga kelele. Yes. Yes. Ah. Kijana ni moto.
A youth is fire.
So mie
Me,
siko mhubiri.
I'm not a preacher.
Ama mie
Me,
naweza sema si mwalimu.
I would say I'm not a teacher.
Lakini kitu ambacho nitakupatia leo
But what I will give you today,
haiko mimi ndio ambayo nimekiandaa.
it is not I who prepared it.
Ngoja nikwambie siri moja mafanikio.
Let me tell you a secret.
Nilikuwa niko nasoma maandiko.
I was reading the word.
Nilikuwa na prepare siku za mwisho.
I was preparing the last days.
Wa vijana wengi wajui maana ya siku ya mwisho.
The youth, a lot of youth do not know about the last days.
Ilifika siku ya tatu, neno la Mungu likanijia.
It arrived the third day. The word of God told me, told me, where you're going, where you're going.
Akaniambia hivi, mahali unaenda, mahali unaenda, watu wangu wengi wanavunjika moyo.
A lot of my people are broken-hearted.
Youth, vijana wengi mzee wanavunjika moyo.
Youth. A lot of youth have broken hearts.
Familia mingi zinavunjika moyo.
A lot of families have broken hearts.
Mzee ametoka kuhubiri hapa.
Our man of God is from preaching, but I,
Lakini mimi ambayo nimekuletea leo,
what I brought to you today, stand, stand, stand.
simama. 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 Usisimame.
Don't stand.
Neno langu la leo ni kusimama.
My word for today is stand.
Vijana wengi wasimame.
A lot of you should stand.
Familia nyingi wasimame.
A lot of families should stand.
Tusome maandiko.
Let us read the word.
Unaweza ukaweka. Mzee simama, kamata microphone. Nimetumana syllabus yangu huko. Nimekuwa nimeandaa syllabus iko kwenye tayari.
I prepared a syllabus, it's in the book.
Lakini Mungu alinikataza nisilete hapa.
But God told me not to bring it.
Inabidi niwaponye moyo leo.
I have to heal your hearts in the church.
Kwenye hii kanisa, kwenye hii kanisa, watu wengi wanalia.
In this church, a lot of people are crying.
Watu wengi wanasema Mungu ameniacha.
A lot of people are saying God has forsaken you.
Lakini Mungu bado hajakuacha.
But God has not forsaken you yet.
Mungu hajakuacha.
God has not forsaken you yet.
Mzee, Mungu ameniambia niseme hivi kwa hii kanisa.
Man of God, God has told me to say
Mungu hajawahi kukuacha hata siku moja.
God has not abandoned you.
Ama kanisa ya Rhode Island na kanisa ya hapa.
The Church of Rhode Island and this church, God has not forsaken you.
Mungu hajawahi kuwaacha. Mungu anasikia kilio chenu.
God has heard your cries.
Soma maandiko twende.
We're going to read the word.
Soma kitabu kile Kutoka 14 13 na anasema nini?
Kutoka 14 13:14 nasema hivi.
Ndio.
Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza jioni akisema, ni nini hivi?
Ndio. Nini hivi?
Utamwambia, Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake.
Ndio. Alimtoa Misri katika nyumba ya utumwa, Katika uwezo wa mkono wake. Sema amen.
Amen.
Bwana alimtoa Misri, sikia nikwambie.
God removed them from the desert.
Watoto wa Israeli,
The children of Israel, the children of Israel,
watoto wa Israeli walikuwa bado vijana,
they were still youth.
Walikuwa wanafikiria Mungu amewaacha.
They thought that God has forsaken them.
Miaka 40 kwenye prison,
40, 400 years, 40 years in prison,
walikuwa wanateseka, Lakini Mungu alimtuma Musa
they were suffering. But God sent Moses and told them, tell them, let them stand and lead.
akawaambia hivi, waambie wasimame na waende, wasimame na waende.
Let them stand and lead.
Familia nyingi sana, wazee wengi sana, vijana wengi sana, tunakomalia mahali ambapo si sehemu yetu.
A lot of families, a lot of elders, a lot of youth. We're growing places where it's not for us.
Hamnielewa?
You have not understood me.
Sikia niseme hivi,
Let me tell you,
familia mingi mzee wamezaliwa kwenye kijiji.
a lot of families, they were born in a land.
This is my story right now. Wamezaliwa kwenye kijiji,
They were born in a place, village, and that village, the father is born, The mother is born.
na ile kijiji baba amezaliwa, mama amezaliwa. Baba amezaliwa, watoto wamezaliwa, Generation by generation by generation.
The father is born. The children are born. All the generations.